Da, wakati mwingine maisha kupikia unachokiomba kwa wakati unaohitaji iko ni kitu ambacho nimejifunza. Kiukweli matarajio yangu wakati nafika India yalikuwa ni kupona kabisa, lakini hayakuwa hivyo nilivyodhani. Sikutamani kurudi nyumbani nikiwa nimepewa matibabu nusu, nimeshindwa kukamilisha matibabu, na kikwazo kikubwa kimekuwa ni fedha. Fedha imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa maana nimejitahidi, nimepigana kadri nilivyoweza, lakini pia natoa shukrani kwenu wote ambao mlisimama na mimi kutoka siku ya kwanza mpaka leo. Siku zangu za kuendelea kukaa hapa India zimeisha, lakini pia kulingana na kuwa fedha niliyonayo haitoshi kuendelea na matibabu. Kwa hiyo matarajio niliyokuwa nayo na kile ambacho nimekutana nacho kimekuwa ni tofauti. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila hali ambayo amenijalia. Huenda nikipata pesa siku nyingine nitarudi kwa ajili ya kuendelea na haya, lakini kwa sasa sina jinsi, sina jinsi, inabidi tu nirudi nyumbani sababu sina. Asanteni, asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.